Please, let's be patient. I have heard your cry. I have heard what you have explained. I've heard what you have expressed, and I'm going to take this one further to say that I heard the cry of the teacher.
Ni masaibu yaliyompata mwenyekiti wa tume kuajiri walimu nchini TSC Lydia Nzomo. Jaribio lake kuwatuliza walimu katika ukumbi huu linaambulia patupu, huku ombi lake la wao kuwa na subra likikosa kufikia sikio lao. Hapo awali Bi Nzomo aliwataka walimu kujizatiti katika utekelezaji wa majukumu yao shuleni ili kuboresha viwango vya elimu, ila ombi hilo lilipokea jibu ambalo hakutarajia.
A lot is expected of us all by Wanjiku out there so that we serve them well.
As much as you want us to deliver, you want us to take care of the children that you've entrusted unto us. Is it possible as a mother, you understand that we are also parents? And this because not has spoken, unless you act, madam, with all due respect, we are going to let you down. And we want to ask. We don't want to be victimized. We don't want to be any more impoverished. We want to ask, when are we going to receive our 50 and 60?
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika siku ya pili ya kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi inayoandaliwa jijini Mombasa, ambapo walimu wanashikilia msimamo huu.
We want to know about our salaries. Madam, we are in court.
Hata hivyo, TSC imefika katika mahakama ya juu kupinga amri ya mahakama ya rufaa kuwapa nyongeza asilimia 50 na 60 kwa walimu. Kabla ya vurumai hilo kutokea, waziri wa habari na mawasiliano Fred Matiang'i alieleza umuhimu wa sekta ya elimu kukumbatia teknolojia ili Kenya iweze kupigania nafasi bora duniani.
Some of you have told us power has not reached your schools. We are determined as government to connect all primary schools to the power grid by December this year. That is critical, and we will make it. We are putting resources as government to ensure that we connect all your schools by December this year. It is critical that we do that. Some of you have said you need more teachers, more educators who can do this. We're working with the Ministry of Education to ensure that we ratchet up the program of preparing the teachers who will participate and provide this digital learning environment.
Huku wadau katika sekta ya elimu wakijiandaa kwa uhamisho wa masomo katika mfumo wa dijitali, Waziri Matiang'i amewataka wazazi kuunga mkono wadau wengine ili mradi huu uweze kufanikiwa. Leila Mohamed, QTV.
So we've got images.